We. We. We mzee.
Oye.
Nini unalialia hapa kama mtoto?
Niko sawa.
Hmm?
Mi niko sawa.
Hapana, mimi najua yuko sawa. Mwanaume ukimwangalia hivi, unajuanga ako sawa ama hayuko sawa. Wewe nikikuangalia naona hayuko sawa.
Wewe hiyo ni kuniangalia na nini? Wanaume tuko sawa. Tuko sawa, kila kitu iko sawa.
Hapana, Mimi hata kama hatujuani, mimi ukiona nikipita hapa, mimi ni ndugu yako. Unafaa tu ufunguke roho, uniambie A B C D Z. Mimi najua hiyo kilio sio kilio ile ya kilio ya kawaida.
Ujue kitu ya kwanza mzee, ni vyenye nimeona we ni mzee mwenzangu. Na kitu ya pili ni nitakwambia ni vyenye unakaa mzee wa maarifa.
Mimi Of course mimi ni mzee wa maarifa.
Unaona? Wa maarifa.
Mimi unaona vita za Mau Mau nilikuwa hapo. Mimi nilikuwa napea wale wa nini information.
Ai. Oh.
Mimi, usinione hapa.
Si achana na hii sasa wanaita ati Gen Z.
Hao achana na Gen Z.
Mau Mau
Gen Z hao ni mchezo wako nayo.
Sasa mimi mzee mwenzangu. Mimi na usiambie mtu mwingine. Usiambie watu.
Nini?
Hii mambo ikue yako peke yako. Hii ndio unajua inatutesa.
Kwanza unaitwa nani wewe? Unaitwa nani?
Anaitangwa mzee Morogori.
Ah, mzee Morogori.
Hey.
Ah, nani, na mimi naitwa Wamase.
Wamase.
Eh, Wamase.
Lakini ni chief alinipea hiyo jina.
Oh.
Sasa acha mimi nikuambie Wamase. Hizi ndoa za hizi siku.
Ndoa zimefanya nini? Hebu naona uko na maneno, hebu niambie ndoa imefanya nini?
Unapata mzee ako hapo. Hujui anapitia nini kwa nyumba.
Kwani wewe unapitia nini?
Haya hapana.
Haupitiangi milango?
Hapana. Kupitia mambo kwa nyumba bibi. Bibi amekuwa kisirani. Sijui tulioa nini.
Oh.
Sasa wacha nikuambie. Wangu yeye mwenyewe ni shida.
Sasa ni shida aje na anakuitisha pesa yenye huwezi afford ama ni nini?
Wamase. Hey, wacha. Unaamka tu. Una
Vita.
Vita. Aya, wacha.
Oh, unapigwa na mwanamke?
Huyo ni mwanamke ninja.
Hebu ngoja kidogo, acha nikuulize wewe, umeniambia unaitwa Mzee Morogori.
Eh.
Unataka kusema ulikuwa unalia hapa juu ya vita?
Ati juu ya vita, si ati vita pekee, ni vita kugonuo.
Wewe unakubali aje kupigwa na mwanamke hata wewe?
Si ati unakubali, ndivyo kuko. Ndivyo kuko mzee. Ai, mimi hadi sijui nitalala wapi leo.
Mimi wacha mimi nikuambie. Unaona kwa boma yangu? Mimi nikisema tu Wamase anaitika.
Anaitika.
Eh?
Hiyo
Wewe unashindwa unasema unapigwa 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 aje?
Hiyo ni kwa yako.
Wacha nikwambie, unaona mzee kwa boma, kitu inafaa kuwa inakupiga ni stress peke yake. Sio mwanamke unakubali aje akupiga.
Unajua wewe hujapatana na wanawake. Unaona huyo ni mwanamke, wanawake wanaume.
Sikiza nikwambie, mimi usinione na hii miaka. Nikikwambia nilikuwa wakati wa Mau Mau, hakuna kitu yenye sijaona, sawa? Sasa ndio nakwambia, mimi nikikwambia nimepigana vita za Mau Mau, mimi hii kichwa yangu usione hapa. Hii kichwa sasa hii ukiweza funguliwa, iamue kutandazwa hapa kama mahindi, unaweza shangaa sana ni vitu zenye imebeba hapa.
Unaweza ikula miaka moja.
Wachana na kukula.
Oh.
Unajua wewe kwanza ninaona venye unaongea sana na unapigwa hata na bibi yako wewe. Kwanza wewe unakaa boma gani wewe?
Si ni hapa nini chini kwa sibo. Hapo tu.
Wewe ni neighbor ya chief? Na kwa nini sijawahi kuona? Na kila siku ninakuwaga na makesi hapo.
Aya. Wewe unakujanga
Sasa tufanye hivi. Mimi unaona huyo bibi yako mwenye unasema? Wacha nikwambie shida sio yeye. Shida ni wewe.
Aya.
Eh?
Mimi shida.
Mwanaume unakubali aje kulalisha masikio kwa nyumba? Wewe unafaa kuwa tu ukifungua mlango hivi unauliza utakula utakunywa. Si ati mwanamke akifika point ya kukupiga amekudharau aje.
Oh, unakaa uko na maarifa.
Mimi mwanamke anatakanga kuongeleshwa.
Kuongeleshwa.
Na ikizidi maneno ya vita inafaa ikuwe last option. Kuongelesha tu hivi mwanamke unaenda na psychology. Unajua kitu inaitwa psychology? Wewe ulifika class?
Oh, yeah. Ai, mimi babangu alikuwa na ng'ombe mingi. Sasa alinikawia nikaanza maisha.
Venye tu nimekuangalia hivi ukilia nikajua wewe hakuna kitu unaweza kuwa umesoma. Wewe labda ufunzo na ulimwengu. Sasa
Kama uko na maarifa, si twende uniunganishie. Unajua wasee ni kusaidiana wewe.
Mi hapo niwachie. Nikupeleke kwa bibi yako, nikuongelele. Hapo ungeniambia hivyo kitambo.
Mimi ujue kama ni kuniongelelea, unaniongelelea alafu wewe uende.
Mimi nabaki kwa boma yako nikifanya nini?
Kama unaniongelelea usiku unakuja kuja hapo juu ulinisaidia.
Mimi naenda nikuongelelee liongelea limoja na wewe uingie kwa boma yako na muishi vizuri. Bora wewe nimekwambia hakuna kulalisha masikio.
Mimi silalishangi masikio na
mwanaume ndio kichwa cha Cha nyumba.
nyumba.
Umesema kwako ni kwa chief. Tuache kupoteza wakati. Twende.
Twende. Sasa tunafaa tukue tumefika. Na sijui mbona ni aje first born wangu mwingine anafanana na wewe.
Mzee, unajua ndio maana unapigwa wewe.
Wewe tuende tushughulikie. Lakini hiyo
mimi unaona. Najitolea naenda kukuongelea alafu naanza kusema ati first born wako anafanana na first born
Tuende, haikuwa serious, tukinye. Tuende. Unajua kama si venye unanisaidia.
Hapa kwa chief mimi nakuweka na makesi.
Makesi.
Na wewe naona kwanza hata uko na simu mzuri sana. Hii ulitoa wapi?
Jibu, sikukwambia. Usichana wangu US. Ni US.
Ai.
Simu pio.
Kwa Trump.
Trump.
No, hebu hii kai yangu usikie venye niko na kilo mingi. Hiyo inaweza mtu anaweza itumia kama silaha.
Hii yako ni ya
Hii inakaa wembe. Simu inakaa wembe bana. Hii inaanza. Hata ndio huyu bibi yako.
Nasikia ati bibi yako, nikusaidiaje?
Oh, habari gani?
Mzuri.
I wonder.
Nikusaidiaje?
Eh?
Nikusaidiaje?
Habari gani?
Mzuri sana.
The pressure increase or decrease?
Sasa wewe ni bibi ya Muraguri?
Mimi ndo bibi ya wa Muraguri. Nikusaidiaje?
Sasa unajua kuna vitu zingine zinafanyikaga kwa boma na sisi kama wazee, hiyo kitu ikitokea huko nje inatoa picha mbaya. Watu wakiangalia huko nje unaona hii generation yenye inakuja inajiita Gen Z. Sisi kama wazee tunafaa kuwa tuna motivate venye wanafaa waishi, unaona? Sasa na mimi usinione hapa. Mimi ile miaka niko nayo, mimi ni mtu mwenye ameona mambo mingi kwa hii dunia. Na at the same point nimepigana vita za Mau Mau. Unaona hapa hivi, unaona hii shimo iko hapa hivi?
Nimeona.
Hii si mti ilitoboa hii. Hiyo ni risasi ilitoboa hapo. Risasi ya mzungu wakati wa Mau Mau.
Wow.
Kwa hivyo mimi ile mambo yenye nimeona huku ni mambo mingi sana kwa hii dunia. Sasa
Connecting, connecting. You are deceiving.
Unaona, umesema wewe ndiye bibi ya Muraguri?
Ni mimi.
Oh, sasa unajua tulipatana na Muraguri asubuhi.
Vita nimempiga asubuhi haijamtosha?
Eh?
Jesus.
Unaona?
Yeye ndo amekutuma ukuje ukuwe intermediate kwa boma yangu.
Hapana, mimi hajanituma mimi.
So unataka kujifanya venye wewe unashikanishanga ndoa huku, si ndio?
Hapana, mimi hata sikuwa na ubaya. Mimi hata nilikuwa nimekuja kuomba maji.
So mumekuja mnipime shetani zangu kwenye zimefika, si ndio?
Eh?
Mnanipima mashetani zangu.
Mimi hata sijui hiyo Muraguri. Mimi ni kumsikia tu namsikianga. Hata nimesema nipitie kwa hii boma. Nione venye kunakaanga huku. Mimi
Oh, sasa ndio umjui, si ndio?
Eh?
Si sasa ndio umjui?
Mimi simjui mimi anakaaga aje?
Oh, amekutuma ukuje mupime mashetani zangu, si ndio?
Hapana.
Eh?
Eh?
Oh, wacha sasa nikuonyeshe kwenye mashetani zangu zimefika ndio uende.
Ona, ona.
Si ndio?
Jesus. Sema kimeumana.
Mwambie uko na bahati sana umekuja kaa sijakula.
Mzee. Ulipo pase hapa alifiki neno. Unaona mambo imekuwa sawa. Naona ni kama umetuma uniite. Umetuma uniite, unajua laini iko sawa. Wewe nitakumaadhia. Hakuna mtu mwingine wa maana kama wewe. Sasa twende nini? Nilirudi tu ili uende uniongelele. Huyo ni Mungu. Uone Mungu ona sasa. Nikuwekee ngapi? Unajua unafaa ulipwe. Hiyo ni heshima umenifanyia. Hakuna msee mwingine nini? Twende, twende. Unajua saa hii ni kwenda kuingia tu nini? Mzee, mzee wa maarifa. Twende. Kwani kumeenda aje? Aya, tena huongei? Nguvu imepungua yenye ulikuwa nayo? Na tena kwani unalia?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
We, Mzee wa mataarifa.
Hata wakati wa Mau Mau haikuwa hivi.
Failure.